Leo hii kwa kweli siwezi kulala usingizi kwa mtindo kama huu. Kwa sababu gani? Huwezi kufungwa goli 5, 4 mpaka 5 ukafungwa wewe timu kubwa uliocheza na Al Ahly, tunaosema kwamba ni timu kubwa. Leo unakuja kufungwa timu 5 bana. Mambo gani hayo?
Bwana, mimi nikutakie pole sana bwana, pole sana. Mimi najua inauma.
Inauma sana kwa kweli, nakera sana.
Pole sana bwana.
Nashukuru bana.
Hasa watu wanaona kabisa watu wanakuja watu watatu watatu. Wao wanakazana kusimama mbele, wanafanya nini sasa? Sio rudi nyuma. Wazuie. Kama tushaona tushashindwa kufunga tuzuie. Sasa tunafungwa tano kama watoto. Na maana sisi tuko sawa na KMC, si dharau hizi. Hizi dharau, mimi nawaambia. Tunafungwaje goli za hivyo bana? Uongozi uangalie bana. Sisi ndio tunaumia mashabiki. Tukiongea ukweli wanasema tunahujumu timu. Tukiongea ukweli wanasema sio mashabiki na wanaisema timu yao. Tunasema tunaona mapengo, tunaona kabisa. Mashabiki wengine tuna akili kuliko uongozi uliopo huko juu. Kwa nini unashindwa kusikiliza mashabiki sometimes? Unajua mashabiki wanaongea kila kitu. Shabiki ni mtu wa kwanza kuongea ukweli. Kwa hiyo
Kitu gani umeongea kweli uongozi haujasikia?
sisi tunazungumzaga ukweli kila siku. Kwa nini mabeki wanaruhusu magoli? Yametutokea leo. Na niliwaambia tukikutana na timu ambayo inaweza kufunga, tunaporuhusu magoli hivi tutafungwa goli nyingi. Haya yametokea sasa. Sisi mashabiki ndo tunaumia. Unajua mashabiki wanaumia kuliko wengine waliokaa huko juu wanakula hela. Unajua wengine huko juu wanakula hela wanapata mishahara, ndio maana hawana hata nani, hawana hata uchungu na timu.
Uongozi ufanye nini sasa baada ya hii tano?
Uangalie namna kuswitch mabeki. Kwani mabeki wengine sio hapo, sio angalie.
Nani unatamani acheze?
Mabeki wapo wengi Simba, mabeki wapo wengi lakini hawachezeshwi. Mafuadi wapo wengi Simba hawachezeshwi. Wewe unamuingiza Moses Phiri dakika 80 huko akafanya nini sasa? Wakati unajua Moses Phiri akiwa uwanjani lazima na score. Tungefunga mapema.
Baleke top scorer wa Simba ameanza leo.
Sawa, top scorer game imeshamkataa. Kwa nini asikae nje? Wewe huoni kwamba sisi ndo tunaumia? Maumivu yetu sisi tunayapata tofauti na viongozi. Sisi ndo tunaumia.
Eh bana, zungumza kitu baada ya kipigo hiki.
Lazima tukubali Yanga wako bora,
Unasema?
Yanga wako bora kuanzia kwenye viungo wametuzidi, lazima tukubali, mpira unaonekana kweli tumezidiwa.
Unadhani baada ya kipigo hiki unaweza kusema Yanga ndio bingwa msimu huu?
Siwezi nikasema Yanga ndo bingwa, lakini katuoneshea kwamba Yanga anaweza, lolote inaweza katokea, huenda Yanga kawa bingwa msimu huu.
Kwa staili hii unafikiri Yanga anashindwa kuwa bingwa?
Poleni jamani, poleni.
Yanga hashindwi kuwa bingwa. Kama tukiendelea kuruhusu magoli namna hii, Yanga